Ni wazi na ni ukweli usiopingika, kila mtu anahitaji maisha bora. Hasa maisha bora hapatikani hivi hivi tu. Kuna misingi ya maisha bora. Leo tutakwenda kuangalia misingi mitano ya kupata maisha bora. Msingi wa kwanza ni lazima uwe jasiri. Lazima uwe na uwezo wa kufanya maamuzi magumu, yale ambayo wengine wanaona ni magumu kuchukua au wanaona ni vigumu kuyatekeleza. Wewe unapaswa kuwa na ujasiri wa kuthubutu na kufanya bila kuwa na uoga. Ni lazima uwe jasiri ndio utaweza kuwa na maisha bora. Bila kuwa jasiri itakuwa ni vigumu sana kuweza kuishi maisha bora. Msingi wa pili, haki. Lazima uzitambue haki zako, lakini pia haki inaendana na wajibu. Lazima utambue wajibu wako nini ili ukishatekeleza uweze kupata zile haki ambazo unastahili kuzipata. Bila kufuata misingi ya haki au msingi wa haki, hutaweza kuishi maisha bora. Haki ndio kila kitu, haki ndio itakuwezesha uweze kuishi maisha bora. Msingi wa tatu, uvumilivu. Bila uvumilivu huwezi kupata maisha bora. Uvumilivu ndio kila kitu, subira ndio kila kitu. Unapokuwa mvumilivu utaweza kupata mambo mengi, lakini kama si mvumilivu, kama huna subira, huwezi kupata maisha bora. Ni lazima uwe mvumilivu ndipo utaweza kufikia mafanikio makubwa na utaweza kuwa na maisha bora. Msingi wa nne ni kiasi. Jifunze kufanya vitu kwa kiasi. Starehe fanya, lakini ufanye kwa kiasi. Usifanye kupitiliza maelezo. Kama ni kazi, fanya kwa kiasi kinachostahili. Usipitilize sana. Ukipitiliza sana, unaweza kuleta madhara kwenye mwili wako. Mwisho wa siku ukakosa maisha bora. Msingi wa tano, hekima. Hekima ni kufanyia kazi kila kile kitu unachojifunza. Jifunze na fanyia kazi kile.